Bwana, tupo maeneo katika vijiwe vya kahawa ambapo wanapatikana baadhi ya mashabiki, ambapo ukienda pale ukinywa kahawa mbili tatu unapata mawili matatu, unapata faida kubwa sana ya kuhusiana na mipira, siasa na vitu vingine vingi ambavyo kwenye vijiwe hivi vya kahawa faida inapatikana. Na mbele yako unayemwona ni mzee wa B ambaye ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, ambaye miezi kadhaa iliyopita tulizungumza naye mambo mengi sana, na hii leo tumepata bahati ya kuongea naye tena. Mzee wa B, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi
Mzee wa B, leo tumekuja tunataka zawadi kwa sababu hii leo ni siku ya zawadi kwa mujibu wa imani ya upande wa pili. Nasema leo ni wanafungua zawadi kwa kila mtu, kwa maana tunataka zawadi mbili tatu kuelekea katika michezo ya hii inayoelekea mbele. Na wewe tunajua ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Nini maoni yako kutokana na Simba, mwelekeo, mwenendo wake unavyokwenda hivi sasa chini ya kocha General Field Marshal Benchika Abdelhaki? Nini maoni yako?
ndugu mtangazaji, umekuja siku nzuri sana. Kwa nini tunaita siku nzuri sana? Ni siku ya gifting box, tutapata hizo zawadi. Simba tuna bahati ya kila kitu. Kwa nini tunazungumza Simba tuna bahati ya kila kitu? Kwa sababu ili dhahabu ionekane iwe safi ni lazima ipitie katika moto. Inapozidi kuungua ndio inazidi kuwa nini, expensive. Tunaposema katika moto, ndio kipindi hiki sasa hivi tunatakiwa tuijue kina nani mashabiki wa Simba asilia wa Simba na kina nani upepo wa Simba asilia. Hawa watajitokeza katika vipindi kama hivi. Timu yetu sasa hivi imepita katika mawimbi. Kwa nini tunazungumza mawimbi? Ni kwa sababu kuna kitu ndani ya ligi yetu kimetokea. Sio kitu kizuri, sio kitu kibaya au kizuri, ni kwa sababu timu za ligi sasa hivi zimetoka katika lengo moja kuelekea lengo fulani, yani ziko vizuri, ziko bora. Ina maana timu yetu ya Simba inapata ushindani mkubwa sasa hivi ndani ya ligi kuliko nje ya ligi. Kwa nini tunazungumza kuliko nje ya ligi? Kwa sababu kutoka katika mechi za kimataifa kwenye 16 bora, nadhani Simba tumecheza mechi 4. Katika mechi 4 tulizozicheza tumeiona Simba ya kimataifa na Simba ya ndani. Hapa wachezaji wanatupa Simba mbili tofauti, kiasi cha kwamba sisi mashabiki tunashindwa kujiweka katika fungu gani. Pira analopigiwa Wydad, pira analopigiwa Galas, pira analopigiwa Al Ahly, pira analopigiwa Kagera na pira analopigiwa KMC, tunaona ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa nini vitu viwili tofauti? Hii inatokana na result. Kwa hiyo tunawaacha nje ya panda mashabiki, lakini tunawaambia mashabiki au tupo sisi mashabiki ambao tunajua kwamba hivi ni vipindi tu. Kwa kuelekea kimataifa, nadhani karata zetu tumezichanga vizuri mpaka sasa hivi tumepata pointi 5. Na hizi pointi 5 tumezipata kwa ajili ya malengo. Kwa nini tunazungumza malengo? Pointi yetu ya kutupeleka robo finali sasa hivi ameishikilia mtu mmoja, na huyo mtu aliyeshikilia si mwingine bali ni ASEC. ASEC atakapotugaia mechi ya Ivory Coast ndio mechi ya do or die, ndio mechi ya revenge, ndio mechi ya kuionyesha Afrika na Tanzania kwamba Simba akihitaji kitu chake anakwenda kuchukua. Tukimfunga ASEC sisi ni moja kwa moja Galas atatusamee, Galas atatuonyesha ni vipi alichukua zile pointi 3 hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo tukichukua hizi tunakwenda kuongoza kundi. Lakini ya vitu vyote hatuwezi kwenda kuchukua sisi kama sisi. Kazi yetu sisi ni mshabiki wa 12 au ni mchezaji wa 12. Kazi yetu ni kujaza uwanja, ni kushangilia, lakini tunawaambia wachezaji wetu kwamba kuna mambo wanatufanyia baadhi ya mashabiki yanatuumiza sana. Sisi ndio tunawafanya wao wanakuwa masuperstar, na sisi ndio tuna uwezo wa kuangusha wao wasiwe masuperstar. Kwa hiyo kujitolea kwao kijasho na damu ndio kunakowafanya wao wawe masuperstar. Kwa Simba tuliokuwa nayo sasa hivi tunasema hivi, discipline mbele, uchezaji nyuma. Tunatoa big up kwa uongozi kwa swala waliowafanya ndani ya wachezaji kuwapa punishment ili kuionyesha kwamba wao ni wafanyakazi wa Simba, wao sio walezi wa Simba. Wachezaji wanatakiwa wafanye kazi. Kwa hiyo kama wafanyakazi wanatakiwa wawe na nidhamu, wawe na discipline. Unapokuwa na discipline sehemu yoyote, hata wewe mwandishi wa habari ukiwa hauna discipline na kazi yako hii, basi hauwezi ukapata material mazuri. Lakini unapokuwa na discipline unazalisha kitu kizuri. Kwa hiyo tusitake kurudi mashabiki wa zamani kwamba shabiki Shabiki mchezaji. Sasa hivi tunahitaji tuweke kitu kipya, shabiki Simba. Angalia blog ya Simba, angalia jezi ya Simba, nione nilivyopendeza kwa ajili ya Simba. Kwanza Simba iwe mbele, alafu mchezaji atakuja kuwa nyuma. Hili nimeliongelea kwa sababu gani? Hapa katikati nadhani kuna kitu kimetokea, kuna moshi uliotokea, kuna watu wanajua kwamba akiondoka mtu mmoja katika klabu ya Simba basi Simba itakwenda chini. Simba ameondoka Senzo Mazingisa ambaye alifika hapa Simba watu walikuwa wajui kama kutapata CEO kama yeye. Babla akaja akaipeleka Simba pale palipofika. Simba ameondoka Babla, Babla ameondoka, amekuja Majura, amekuja Imani, Simba imefika pale. Simba ameondoka Emmanuel Arnold Okwi, huyu mtu alikuwa ni mfalme wa Simba, amekuja Mwamba wa Lusaka amefanya pale. Mwamba, tunakwambia sisi mashabiki tunakupenda sana, lakini kwa sasa hivi sisi Simba kwanza, wewe baadaye. Tunahitaji disiplini yako ndani ya klabu yetu ili uendelee na klabu yetu. Ukiona kama wewe ushafika katika klabu yetu haikuhusu, basi tunakwambia tunakupa take away, nenda popote unapoenda, atakuja mwingine, tutamfanya zaidi yako wewe. Tunaye bwana Onana, tunaye kwamba wachezaji wetu wa ndani wapo. Kuna dogo dogo ameingia juzi Abdalla Musa Naisi, yule mwamba mimi na wanamuona ndio kipenzi changu katika local player. Sasa tunasema hivi, sio kwa mwamba tu, mchezaji yoyote katika Simba, sio mchezaji tu, kiongozi yoyote katika Simba, sio kiongozi tu, shabiki yoyote katika Simba. Hakuna shabiki mkubwa kuliko Simba, hakuna kiongozi mkubwa kuliko Simba, hakuna mchezaji mkubwa kuliko Simba. Simba is the first, another is coming.